Hapa tuko kwenye moja ya mitambo mikubwa ya uzalishaji maji Afrika Mashariki na Kati. Mtambo huu ni mtambo wa Ruvu Chini ambao unazalisha jumla ya cubic meters milioni 270 kwa siku. Na mtambo huu unahudumia watu zaidi ya 75% katika jiji la Dar es Salaam. Eneo hili tulilopo ni eneo ambalo kuna choteo la maji, maji yanayochukuliwa kwa ajili ya kwenda kuchakatwa na kusafishwa na kupelekwa kwa ajili ya watumiaji. Kama unavyoona hali ya mto ilivyo sasa, maji yapo mengi ya kutosha na yanatosheleza, mengine yanakwenda baharini, lakini maji haya unayaona, unaona yana rangi nyingi, yanaonekana kama ya udongo. Kiingereza tunaita turbidity au Kiswahili rahisi nasema ukwapi ni mkubwa sana. Hali hii ya maji ambayo inaonekana ya kuwa na maji mengi kutokana na uharibifu wa mazingira mto Ruvu unapoanzia, hii imepelekea kujaa kwa matope mengi sana kwenye sehemu yetu ya kuchujia maji. Kuja huko matope kunasababisha kupunguza uzalishaji wa maji, lakini pia kunapunguza quality au ubora wa maji ambao yanakwenda kwa mtumiaji. Baada ya kazi hii kukamilika, tutarajia kutakuwa na maji mengi ya kutosha, lakini na pia ubora wa maji utakuwa umeongezeka sana. Maji yatakuwa ni masafi, lakini na pia dawa itakuwa tumetreat vizuri. Kwa hiyo ndo lengo hasa la kufanya zoezi ambalo tunalifanya. Kazi ambayo inafanyika, tuna machujio manne ya kuchujia maji. Kati ya machujio manne, chujio moja ndo ambalo tunalifanyia kazi kwa sasa, na machujio mengine matatu yanafanya kazi kama kawaida. Uzalishaji wa maji umepungua kwa 20% peke yake mpaka 22, 25 hapo. Lakini ubakia 80%, 75% yote maji yanazalishwa na kufika mjini. Maji yapo mjini ya kutosha. La changamoto iliyopo ni baadhi ya maeneo kumekuwa na yenye miinuko mikubwa, kumekuwa na pressure imekuwa ni ndogo kwa sababu ya upungufu wa 20% tu. Lakini maji yapo ya kutosha. Uzuri ni kwamba sasa hivi na umeme umestabilize, tuna umeme wa kutosha, tuna rani mitambo masaa 24, kwa uzalishaji unafanyika vizuri na maji yanafika mjini. Ni hili zoezi litakapokamilika tutakuwa tumerudi kwenye full swing. Athari ya mazingira ndo kama hii tunayoiona hapa. Tumekuwa tukisafisha haya machujio ndani ya miezi 4, ndani ya miezi 6 mara moja. Lakini kwa sasa kutokana na mvua inayoendelea imetulazimu kusafisha haya hivi visima mara moja kila mwezi. Kila baada ya mwezi unakuta tayari imeshajaa matope, lazima tupunguze uzalishaji kwa ajili ya kusafisha. Kwa hiyo wito wangu ni kuendelea kutunza vyanzo vya maji. Tutakapotunza vyanzo vizuri vya maji inapunguza gharama kubwa sana, kwa sababu haya ambayo tunayasafisha ni maji ambayo tayari yalishawekwa dawa. Haya ambayo tunasafisha ni maji ambayo tayari yalisha consume umeme, na kuna watu tayari wameshakaa hapa na tumetumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuendesha mitambo. Kwa hiyo nafikiri tukitunza vyanzo vizuri vya mazingira tunapunguza gharama za uendeshaji na tunaweza kuboresha huduma za maji mjini vizuri sana. Tuna gharama ni kubwa sana imeongezeka kwa sababu tulikuwa, kwa mfano hapa Ruvu Chini tu tulikuwa tunatumia yale madumu ya lita 200, madumu 25 kwa siku. Lakini tangu mvua hizi zimeanza na hali ya mto unavyoiona tunatumia mpaka madumu 97 kwa siku. Yote yanakwisha hapa. Maana yake ni kwamba gharama imekuwa ni kubwa sana ya uendeshaji. Lakini athari za mvua sio tu kwenye madawa ambayo tunatumia sasa. Athari za mvua zimeng'oa mabomba yetu almost kilomita 35 hapo mjini Dar es Salaam. Kwa kazi kubwa inaendelea, hasa hizi ni athari za mvua ambazo zimetupata, ambazo saa nyingine hatukutegemea kuwa kubwa kiasi hichi, na miundombinu yetu tunajua inapita kwenye mito, inapita maeneo ambayo njia za maji nazo zinapita pia. Athari za uharibifu wa mazingira ndio unakuja kuziona hapa sasa, kwa sababu yale matope yote yanakuja hapa kwa ajili ya kuchujwa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuondoa tope, na kazi hii ya kuondoa tope inabidi ifanywe na watu kama hivi inavyofanyika.
Maji yamerudi kwenye hali yake ya kawaida, tunapata pressure nzuri na wakazi wetu hapa wanapata maji ya kutosha. Kwa hiyo tunashukuru kwa DAWASA, imefanya kazi nzuri. Sisi so far hatujapata changamoto ya maji ya DAWASA kwamba labda yametoka machafu au yana wanasemaga na nini, nilikuwa naona kule yana udongo sijui nini. Hapana, sisi tunashukuru Mungu, maji yetu tunapata. DAWASA wanafanya kazi nzuri, tunawapigia simu saa 8 saa 6 usiku, muda wote wako na sisi, kwa kweli hawajatuacha. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuboreshea sana sana kwa sisi wafanyabiashara wa real estate. Kwa kweli tunashukuru, biashara imerudi, tunapata wateja, wageni wengi wanakuja na tunashukuru biashara kidogo imeboreka. Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru sana mama, tunaomba kazi iendelee. Kazi kwa kweli tumeikubali, tunaomba kazi iendelee.
Haya maji sio ya bure, kwa sababu kuna mitambo, kuna umeme unalipiwa, kuna wafanyakazi wanaotembea kama hawa, kuna hizi bajaji zote zinalipiwa.
Zinakuwa kuna huduma fulani inayohitajika. Kwa hiyo watu wanaelewa na wanajua kabisa kukaa mjini ni gharama, lazima ulipie maji, ulipie umeme, ulipie taka, wafanyakazi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaelewa. Miundombinu ndio kitu cha kwanza kuitunza, kwa sababu bila kutunza miundombinu hatuwezi sisi tukapata maji. Kwa mfano sisi kama wiki iliyopita walikuja DAWASA kutuangalizia maji. Bahati mbaya mtu akagonga ile bomba kubwa lile ambalo linaloingiza maji. Lakini sisi wenyewe tukaona umuhimu wa kulitengeneza kabla tujaita watu wa DAWASA. Umeelewa? Kwa sababu sasa wameligonga lile, tutapataje maji? Tukahangaika wenyewe, tukaja likafungwa vizuri na fundi, tukaita watu wa DAWASA wakatusaidia kufunga vizuri. Kwa hiyo sisi wenyewe, kwa mfano sisi kwetu tunatunza miundombinu, na tukiona mtu yote anagusa mpira ni wakali kama pilipili. Ni kama vile mtu anagusa mboni ya jicho lako.
Kwenye sekta ya maji tuliendelea kufanya uwekezaji mkubwa uliotuwezesha kukamilisha miradi 506 ikiwemo 436 ya vijijini na 70 ya mijini yenye uwezo wa kuhudumia wananchi milioni 5,754,340. Hivyo tumeongeza wastani wa upatikanaji wa huduma za maji hadi 88% mijini na 77 vijijini. Aidha, tumepata dola za Marekani milioni 600 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria hadi jiji la Dodoma.
Mheshimiwa Rais, moja ya maelekezo yako makubwa ambayo umetupatia sisi Wizara ya Maji, unatambua kabisa rasilimali za maji zilizokuwa nchini ni mita za ujazo bilioni 126. Bilioni 105 ni maji yaliyokuwa juu ya ardhi kwa maana ya maziwa na mito, lakini bilioni 21 ni maji yaliyokuwa chini ya ardhi. Maelekezo ambayo umeyatoa, maji haya yaende kutumika kwa ajili ya kutatua matatizo kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, leo hapa umekwenda kutuzindulia mradi ambao tunauita Watinde Shelui, ambapo malengo yako ni kuhakikisha maji ya Ziwa Victoria yanafika Singida. Mheshimiwa Rais, leo tumepiga hodi hapa Iramba. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mimi Juma Aweso ambao umenipa dhamana katika sekta hii ya maji kwa kushirikiana na naibu waziri wangu na management ya Wizara ya Maji na watendaji wote wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Tukumbuke kwamba kila tone la maji lina gharama. Ni wajibu wetu kulipia maji jinsi tunavyotumia. Kwa upande wa watendaji wa sekta, hakikisheni mnaendelea kutoa elimu kwa jamii na kuchukua hatua stahiki ili kulinda vyanzo vya maji.
Wangu kweli kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji kwa kipindi cha nyuma, lakini toka wamerekebisha kutoa ili bomba kutoka ng'ambo kule, sasa hivi changamoto ya maji hamna kabisa. Tunapata maji masaa 24 na wakazi wa 360 na katika kaya hizo zote 90% wote wana maji ya DAWASA. Huduma ya DAWASA ni nzuri kwa sababu maji ya DAWASA ni tofauti na maji ya chumvi. Maji ya chumvi yanakuwa na chumvi, na maana hata kunywa hayafai, hata kufulia hayafai. Lakini ilikuwa kwa sababu ni shida tulikuwa tunatumia hivyo hivyo. Mimi ninaowaongoza kwa kweli nawaomba wawe na imani na DAWASA kwa sababu imekuwa kipaumbele kabisa, inafuatilia kwenye tatizo la maji. Lakini wamekuwa karibu na sisi tunapokuwa tunapata tatizo, wanakuja wanatatua, inapotokea tena wanakuja wanatatua. Tuna imani na DAWASA. Tunaomba huduma hii ya maji iendelee hivi hivi kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, lakini huduma kama itaendelea hivi kwa kweli rais tutakuwa tunamshukuru sana.
Kitokea siku mbili kama kuna changamoto, hawa wananchi wa hapa wana matengi. Matengi haya wanahifadhi maji. Na wale wenye vyombo kama madumu wana madumu 30, 40 wanatunza. Endapo yakikatika siku mbili, sisi hatuna shida yoyote ya maji. Ila endapo yakikatika ndani ya wiki mbili, ndio changamoto inakuwa imetokea, na wale wanaohifadhi maji yanayokuwa kwenye matengi yanakuwa yameisha. Kwa hiyo changamoto inakuja kutokea hapo. Lakini maji tunatunza vizuri, tunaweka vizuri, mabomba yetu tunafunga vizuri ili kusitokane na changamoto yoyote. Kipindi nani maji yanasumbua, ndoo hakuna, watu nawasa maji, hatuwazi ndoa ndani, lakini kwa sasa hivi watoto nazaa wengi kabisa.
Kuhusiana na huduma ya maji, kweli tulipata changamoto.
Na changamoto ilikuwa kubwa kweli kweli. Ukweli kabisa, karibuni miezi mitatu kwa mtaa wetu kwa Nkrumah maji yalikuwa hayaji. Na mara nyingi tulikuwa tunapata tabu sana na wananchi wetu, kwa sababu sisi wenye viti, wajumbe, yani wenye viti wa serikali za mitaa tunapata changamoto sana na madiwani. Unaona eh? Wananchi wanatufesi sisi moja kwa moja kwamba kwa nini maji hayapatikani. Sasa alafu tena ikawa imetokea na changamoto nyingine sasa. Lakini kwa sasa hivi huduma ni nzuri, maji yapo, umeme upo. Manake ilibidi tuwajibu wananchi ambaye atakaye kuuliza, kwa sababu wananchi ndio wapiga kura wetu sisi. Anakuuliza inakuwaje? Ndio hiyo tunajitetea kwamba bwana, kule mtambo wa Ruvu chini ulikuwa una matatizo. Unaangalia huyu kweli karidhika, huyu labda hajaridhika, lakini kweli changamoto sasa hivi imeisha ya maji. Tunapata maji vizuri. Jua changamoto ya magorofani huko tunakokaa, changamoto ni kubwa. Huwezi kuishi magorofani ukiwa una maji. Asikudanganye mtu. Rais wetu Mama Samia anajitahidi sana. Anajitahidi sana. Ila tu kuna vitu vingine vinaweza vikawa viko nje ya uwezo wake. Sasa kama hivi sehemu ambayo inasukuma maji imejaa tope, hiyo iko nje ya uwezo wake, lakini anajitahidi sana kumtoa mama ndoo kichwani. Lakini na sisi wa kina baba kidogo anatupa afueni kwa kina mama. Tuna shule ya Gerezani primary, tuna shule ya Gerezani secondary na tuna shule ya Dar es Salaam secondary. Na watu wote hao wanategemea maji ya DAWASA. Na sasa hivi wanapata maji, sijapata malalamiko tena, wanapata maji vizuri tu.
Takwimu ndogo katika mtaa wangu nina watu wanafika hata 1500. Lakini wakazi wa mtaa wenyewe wanaokaa hapo wanaweza kufika hata wakazi 800. Ila kwa sababu maeneo haya ni maeneo ya kibiashara, watu wengi unawaona saa hizi mchana, ikifika saa 1 saa 2 usiku waoni. Umeona? Huwa wanaondoka. Watu wanakuja kufanya biashara zao, jioni wanaondoka. Ni jukumu langu kubwa ni kumpongeza katika hii hatua aliochukua kupitia na kumtua mwanamke ndoo kichwani. Ni kitu ambacho miaka nenda miaka rudi, hii hali ilikuwa inatutesa sana. Sababu hata sisi kipindi tunasoma tunachukua, yani uendi shule mpaka uchukue ndoo uende Muhimbili kule kwenye visima, uchukue maji uje huko ndo uoge uondoke. Sasa hivi hiyo hali sisi kwetu hakuna. Kwa hili mimi Mheshimiwa Rais nitampongeza. Katika uongozi wake ambao anaendelea nao, mimi kwangu hauna mashaka. Hata kama atasema mitano mingine tena, mimi niko tayari. Sababu kweli tunaona hatua zilizofikiwa na hata wale watu ambao waliowaweka katika idara hii ya maji naona ni wachapakazi. Sababu kila siku tunaona kwenye maredio, tunasikia kwenye TV tunaona Mheshimiwa Aweso jinsi anavyochapa kazi. Na hata upande wa DAWASA kwa mkoa wa Dar es Salaam, katika eneo langu mimi au kata yetu ya Jangwani huko, wako vizuri. Wanafika kwa wakati na wanatuhudumia vizuri na mambo yanakwenda.